La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la tano, kipindi cha Kwaresma, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9, aya ya 15 hadi ya 17, 19 hadi 30 na aya ya 33 hadi 62. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 8 aya ya kwanza hadi 11. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, na Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hili wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, Mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, Hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika Injili tuliyoisikia hivi punde, mwinjili Yohane anasimulia kisa cha mwanamke mzinifu. Katika tamaduni za Kiyahudi, mwanaume na mwanamke wakifumaniwa, aliyekuwa akihukumiwa alikuwa ni mwanamke, na hukumu yake ilikuwa ni kupigwa kwa mawe mpaka kufa. Hukumu hii haikuwa na usawa kabisa, kwa sababu kosa lilikuwa la wote wawili, mwanamke na mwanaume, lakini aliyehukumiwa ni mwanamke na siyo mwanaume. Yesu kwa hekima ya hali ya juu kabisa anawaambia washtaki wa yule mwanamke, yeye asiye na dhambi mioyoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Katika Injili hii tuna mambo kadhaa ya kujifunza katika maisha yetu haya ya sasa. Ni mara ngapi tumekuwa watu wa kuwatuhumu wengine ili hali sisi pia ni wakosefu? Ni mara ngapi tumetumia ukubwa au madaraka yetu kuwaadhibu wengine? Yesu akatai kwamba hatupasi kukemea maovu, lakini anatutaka kwanza, kabla ya kuwahukumu wengine, tujichunguze kwanza maisha yetu, ndipo tutaweza kuwakemea watu wengine. Katika maisha yetu ya sasa kuna baadhi ya mila na desturi ambazo ziliwekwa na wazee wetu, ambazo kwa namna moja au nyingine zimekuwa zikiwaumiza baadhi ya watu, na sisi pasina kujali tumezipokea na kuziishi kama zilivyo. Hii ni dhambi ambayo tunaibeba labda kwa kutojua au kwa sababu ya ujinga wetu na upuuziaji wa mambo ambayo kwetu tunaona siyo ya msingi, ili hali yanawatesa na kuwaumiza watu wengine, na mara nyingi hata kuwafanya wajione kuwa hawana thamani kabisa. Swali la waandishi na Mafarisayo kwa Yesu lilikuwa ni swali ambalo kwa namna moja ama nyingine Walikuwa wanamtega ili wapate kumshtaki kwamba anafundisha mafundisho ambayo ni tofauti na mafundisho ya Torati. Na hivi Yesu anatambua nia zao ovu, hivyo anaamua kutoa jibu kama wao walivyotegemea. Ni wazi kabisa kuwa waandishi na Mafarisayo walijiandaa kumpiga kwa mawe yule mwanamke mzinzi, na ndiyo maana walikuwa na mawe mikononi mwao. Swali la kujiuliza mimi na wewe msikilizaji, ni mawe gani tuliyobeba mikononi mwetu na tunataka kumpiga nani? Ni mara ngapi tumewapiga wenzetu mawe kwa kuwatuhumu katika makosa ambayo sisi wenyewe ni wabobezi? Labda muda mwingine tumewakandamiza wale wasio na nguvu ili wayafiche makosa yetu na tuendelee kuonekana wema mbele za watu. Leo hii Kristo ananitaka mimi kama kijana, wewe kama baba, kama mama, kama babu, bibi au mtoto, kutupa mawe tulionayo mikononi mwetu. Tutupe mawe ya masengenyo, ulafi, uzinzi, wivu, wizi, magomvi ambayo yanatufanya tuikoseshe amani jamii yetu, familia zetu na hata jumuiya zetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, mara zote tunapotenda dhambi tumkimbilie Kristo ili atusamehe kwa njia ya sakramenti ya kitubio, na daima tuwe watu hodari katika kumsikiliza anachotuambia, kama yule mwanamke aliyekuwa msikilizaji wakati akisubiri hukumu yake. Na ili tuweze kuwa wasikilizaji wazuri wa sauti ya Mungu, tunapaswa kuwa na utulivu wa ndani, yaani utulivu wa nafsi, utulivu wa akili pamoja na utulivu wa milango ya fahamu. Hayo yote hatuwezi kuyapata isipokuwa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Hivyo tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu katika kujifunza na kuyafanyia kazi yale yote tunayoyasikiliza kutoka kwa Kristo Yesu aliye mwalimu wetu. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Marcello Malangalila wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno